Risala maalum Almadrasati Salahidin Ayubin Islamia Goroka A Temeke jijini Dar es Salaam. Ndugu mgeni rasmi, wageni maalum, mabibi na mabwana, walimu, wanafunzi na kwa wote mlioitikia wito wa kuja kujumuika nasi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ndugu mgeni rasmi Abdallah Chaurembo, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbagala, nimesimama mbele yako mbele ya hadhira hii, lengo ni kusoma risala hii maalum yenye mambo kadhaa ndani yake. Kwanza kabisa nitumie nafasi hii adhimu kukupongeza wewe kwa kukubali kuwa mgeni rasmi siku ya leo. Hili ni jambo kubwa kabisa ambalo wewe umehudhuria kuwashuhudia vijana wetu wakisoma maneno ya Mwenyezi Mungu na kutufundisha mada mbalimbali. Kwa namna ya kipekee, mgeni rasmi, naomba upokee salamu za shukurani kutoka kwetu wana Salahidin Ayubin Islamia Madrasa. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Abdallah Chaurembo, mbunge wa Mbagala, madrasa hii ilianzishwa rasmi miaka 12 iliyopita. Ilianzishwa siku kama ya leo Jumamosi, hii ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 3 2013, ikianza na watoto 9 huku wakiwa wanasomea barazani pale nje. Ndugu mgeni rasmi, katika kutafuta elimu ya dini kuna changamoto nyingi sana ambazo zilipelekea fikra ya madrasa kamili kujengwa ili kuimarisha dini ya Kiislamu katika eneo hili la Goroka A ndani ya wilaya hii ya Temeke jijini Dar es Salaam. Na hii ni kwa kuwa tuliamini watoto wengi wa Kiislamu mitaani kwetu wapo wasiotambua vyema Uislamu na maadili yake. Ndugu mgeni rasmi, mbunge wa jimbo la Mbagala Mheshimiwa Abdallah Chaurembo, kidhati ya moyo wangu naomba nikutajie watu 7. Kwanza ni Athmani Ramadhani Kihuruko, mbili Ibrahim Gongo, tatu Athmani Abdallah, nne Slim Ali Slim, tano Kasimu Athmani Salim, sita Omari Shomvi Kibazo na saba ni Bibi Sunna. Watu hao 7 niliowataja ndio walikuja na wazo la ujenzi wa jengo hili la madrasa miaka 12 iliyopita. Waislamu takbir. Mpaka sasa madrasa hii imeandikisha jumla ya wanafunzi 205 na tukiwa bado tunaendelea kuwapokea wengine, kati yao wavulana 103 na wasichana ni 102. Madrasa hii mpaka sasa tumefanikiwa kuwa na jengo la vyumba viwili kama ambavyo umeliona Mheshimiwa mgeni rasmi. Vyumba hivyo ni vya kusomea tu. Kuna ofisi moja, kuna chumba kimoja ambacho ni cha kulala vijana wa kiume ama bweni kwa vijana wa kiume ambao tunao hapa. Ndugu mgeni rasmi, uongozi wa madrasa unafanya vikao mbalimbali kwa kushirikiana na wazazi pamoja na wapenda kheri ili kufanya upanuzi wa jengo hili kwenda sambamba na kauli ya Mufti, jitambue, badilika, acha mazoea. Katika hili mashallah tunakwenda na kasi hiyo. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, mbunge wa jimbo la Mbagala, miaka kadhaa nyuma Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Abubakar Zuberi Ali Wambwana aliwahi kututembelea hapa tulipo, akatuagiza kitengo cha ushonaji kihamie hapa kutoka kilipokuwa kule mtaani, na tumefanikiwa juu ya hili alhamdulillah. Mafanikio mengine, madrasa hii kutoa walimu ambao wao wanawasomesha wenzao kama ambavyo unawaona hapa mbele. Hawa walikuwa ni wanafunzi walioanza katika madrasa hii, wanafunzi wa mwanzoni kabisa, na leo hii wao si wanafunzi tena, ni walimu ambao wao wanawafundisha na kuwasimamia wenzao. Pia madrasa hii imefanikiwa kuanzisha shule ya awali ya Nursery School na pia ufundi wa ushonaji nguo pamoja na masomo ya kuhifadhi Qur'an kwa watu wazima katika muda wa ziada. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, moja ya changamoto kubwa ni uchakavu wa jengo letu la madrasa. Tumekuzungusha, umeliona jengo letu jinsi lilivyo. Tunakuomba utubebe kwa namna bebaji utakaoweza na nafasi yako katika nchi hii. Hatuna mfadhili na hata walimu wenyewe hawana mishahara wala posho. Ulipofika hapa umetembelea jengo letu na umejionea hali halisi ilivyo. Hivyo sisi wana Salahidin Ayubin Islamia tupo tayari jengo hili kuvunjwa ili kujengwa lenye ubora, Au kwa sasa kufanyiwa ukarabati jengo hilo hilo kwa gharama itakayofanyiwa tathmini. Ndugu mgeni rasmi, madrasa yetu ina kitengo cha ushonaji. Kitu ambacho tunakabiliwa nacho ni vifaa vya ushonaji, vya rahani na vifaa kadha wa kadha ili kuboresha kitengo cha ushonaji. Lakini pia maboresho ya ofisi yenyewe kama ambavyo umeiona pale ndani, nafasi ni ndogo sana kwa wanafunzi. Hata hivyo, ndugu mgeni rasmi, Waswahili husema ajali hupimwa eneo la tukio. Kuja kwako ni milango ya neema kutufungukia. Tuna hitajio la vitanda vya chuma. Nirudie hapa. Tuna hitajio la vitanda vya chuma 8 ikiwezekana kwa vijana wale ambao wanalala hapa hapa madrasa. Tumekuonyesha sehemu ya bweni kule. Na mwisho, kwa kuwa hili ni eneo lako, tunakuomba sana mgeni rasmi uangalie namna ya kupata eneo la kujenga msikiti katika upande huu kutokea hapa kuelekea mbele huku. Kwa maana msikiti ambao upo eneo hili upo ng'ambo ya pili ya barabara. Baadhi ya watoto wengi wanashindwa kuvuka barabara kiusalama kufuata ibada ya kuswali pale msikitini. Hivyo kwa nafasi yako tunaomba utuangalizie eneo, ikiwezekana na mfadhili tupate msikiti utakaowezesha wakazi wa upande huu wao waweze kufanya ibada. Ndugu mgeni rasmi, mwisho wa risala hii ni mwanzo mwema wa kupokea faraja kutoka kwako. Leo ni tarehe 12 mwezi wa 4 2025. Kabla sijawasilisha risala hii mgeni rasmi, mambo kadhaa ambayo yamejitokeza hapa ni namna ambavyo watu wamekuja hapa kwa wingi, watu wanashirikiana na madrasa, watu wanashirikiana katika harakati hizi za jamii na za kidini. Kuna baadhi, naomba mheshimiwa mgeni rasmi, kwa nafasi yako, kabla sijaja huko kukabidhi risala hii, nitaomba kwa namna ambayo itakupendeza wewe. Watoto ambao naona wako hapa ni wadogo sana ambao wanasoma. Wakubwa wengine wako katika majukumu mengine, wengine wakubwa wapo hapa wanawafundisha wenzao, lakini kinachopendeza zaidi ambao tuko nao hapa tumezingatia zaidi. Kuna watoto watano katika kundi hili, wao wamechaguliwa na jopo la uongozi takriban miezi 3 kwa nafasi zao jinsi ambavyo zimeonekana, na hawa wamefanya vizuri, ndio maana wamechaguliwa. Na kuomba mgeni rasmi usimame sasa uwakabidhi vyeti watoto hawa. Huyu wa kwanza ni mtoto ambaye anajitahidi sana kusoma dini pamoja na maneno ya Mwenyezi Mungu, Hudaina Saldin.
Mtume alipata tabu kutangaza dini, kuwatoa watu gizani, kuwaweka mwangazani, kuwatoa watu gizani, kuwaweka mangazani, na watoke mapangoni waje.
Asante. Asante. Ramadhani Mustafa ni kijana mwenye nidhamu kuliko vijana wengine wote. Ramadhani Mustafa, kachukue cheti chako.
Mtume alipata tabu kutangaza dini, kuwatoa watu gizani, kuwaweka mwangaza.
Asante. Asante. Lile neno ambalo tunatakiwa tulifanye sana, alislam nadhifu fatanadhafu. Basi katika wote Nabil Jailani amewaongoza wote. Nabil Jailani kapokea cheti.
Mtume alipata tabu kutangaza dini, kuwatoa watu gizani.
Unamwona mtu alivyo? Asante. Lakini kuna kijana ambaye yeye ni muelewa zaidi, ni mwerevu sana yeye, Muhammad Omar. Muhammad Omar
Mtume alipata tabu kutangaza dini, kuwatoa watu gizani, kuwa
ni kijana mwerevu sana huyo, mwelewa sana. Kwa lugha nyepesi wanasema kichwa. Naomba, kuna kijana yeye ana juhudi binafsi darasani. Huyu si mwingine ni Munira Bint Othman, Munira Othman, binti ambaye mashallah. Asante Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati unamkabidhi Munira, hawa ni vijana watano ambao wamechaguliwa takriban miezi 3 toka mwezi wa kwanza mpaka mwanzoni mwa huu mwezi wa nne. Na baada ya hapo, mgeni rasmi, wanafunzi ambao wao walikuwa ni wanafunzi wa awali, risala imesema wanafunzi tisa ambao wao walianzia barazani pa. Tumetambua mchango wao, tumethamini mchango wao. Matar Slim Ali, Matar Slim Ali, kama hayupo basi mwakilishi wake akachukue Matar. Asante. Ali Slim Ali, Hawa Ibrahim Gungo, Halima Sudi Dibwe, Salehe Mbaraka Mnamata, Asha Khalid Mohamed, Hamida Athmani Kihuruko, Omar Suleiman Kibazo, Habibu Athman Kiharuko. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna watu ambao wametuitika hususan watu wa media. Hawa wamesababisha jambo letu liweze kuruka kutazamwa na dunia. Tuna media ambazo tumeshirikiana nazo hapa, na kwa namna ya kipekee kwanza nitambue uwepo wa Surata Online TV. Mkurugenzi wa Surata, naomba akapokee cheti cha pongezi kushiriki pamoja nasi.